Kufuatia sakata la Bwana Badri Juma Masengo ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ijinga, tarafa ya Kahangala, anayeshtakiwa kwa kesi ya kumpatia ujauzito Martha Paulo, mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi Ijinga mwenye umri wa miaka 15. Sakata hili linapelekea mwenyekiti wa ulinzi na usalama wilaya Magu ambaye ndiye mkuu wa wilaya hiyo, Mheshimiwa Salum Abdallah Kali, kuitisha kikao cha waratibu elimu msingi Bigroli Vincent Mtui ambaye ndiye afisa elimu msingi wilaya ya Magu, mkuu wa usalama Bwana Nyerembe Kasmil Julius mwalimu mkuu Ijinga, na kutoa tamko kali kufuatia sakata hilo. Mwalimu Telesia Baltazali ambaye ndiye mwalimu wa malezi anapata nafasi ya kuzungumzia suala hili na kuonesha kuumizwa na tukio hili.
Kwa majina naitwa Mwalimu Teresia Baltazari Magata, ni mwalimu wa malezi shule ya msingi Ijinga. Kulingana na tukio lenyewe la mwanafunzi, binafsi ni tukio ambalo kidogo lina ukakasi, sio zuri, yani lina kisaikolojia kwanza linamvuruga mwanafunzi mwenyewe, alafu pia anaona kana kwamba yani ndio mwisho wa maisha yake, sababu yeye bado na umri ni mdogo. Kwa hiyo binafsi kwa upande wetu sisi walimu, hata na mwanafunzi mwenyewe naona kidogo alijakaa vizuri, sio jambo jema. Na hata nikirejea upande wa familia, wazazi, kidogo inaleta shida, inaleta shida.
John Clavel, afisa mtendaji kata, anapata nafasi ya kuzungumzia swala hili.
Naitwa mtendaji John Clavel Mabiti, ndiye afisa mtendaji wa kata ya Kahangara. Mi baada ya kupata taarifa hii toka kwa mtendaji wa kijiji anayeniwakilisha mule, nilifuata jitihada za kumtafuta ili kumkamata huyu mwenyekiti. Niliowatuma mikambo wangu waliogopa, walifika kule aliwahonga, hawakumkamata. Nilichokifanya, nilitoa amri ya kumfuata mimi mwenyewe au ajisalimishe ofisini kwangu mara moja.
Mbali na hilo, mshtakiwa alitumia njia ya kutoa rushwa ya milioni 2 kwa mtendaji huyo wa kata, ambapo mtendaji alikataa kupokea na kuruhusu sheria ichukue nafasi.
Tukiwa pale ofisini kwangu alidiriki kunihonga milioni 2. Alikuwa ameuza mtumbi wake, ana mtumbi wa boti wa kusafisha wateja pale, lakini nilikataa. Akiwepo mwalimu mkuu, mtendaji wa kijiji na mgambo mmoja na mimi, watu wanne. Baadaye fuata jitihada ya kumsafisha kumleta kituo cha polisi, na hapo hapo nilimjulisha mkuu wa wilaya Bwana Kali.
Shule hiyo ilianzishwa mnamo mwaka 1956 na ina jumla ya wanafunzi 968, 342 wakiwa ni wa kike, 356 wakiwa ni wa kiume. Kufuatia sakata hilo, wazazi ambao ndio walezi wa binti wanapata nafasi ya kuonesha hisia zao.
Naitwa Marita Hamisi Ndaki, natokea Ijinga. Mimi huyu ni mtoto wangu. Kwa tukio hili la mimba, na mimi nilijulishwa na walimu kwenda shule, nilikuwa sijui hivi ni mjamzito. Nilipofika shuleni walimu wakaniambia mtoto wako ana nini, ana mimba. Na mimi nikasema hivi, hebu mfanyeje, mumuite. Wakamuita akaja. Na mimi nikaanza kumuuliza, eti tuna mimba ya nani? Ya Badili. Badili gani? Badili Juma Masengo, mwenyekiti wa kijiji cha Ijinga. Na mimi nikasema hivi, mimi sasa hivi sasa kwa sasa sina la kusema, ninaomba serikali nisaidie, uwezo wowote mimi sina. Ndio mimi la kwangu la kusema hivyo.
Mkuu wa wilaya anarudi tena na kutoa tamko lililo kali, hasa kufuatia sakata la Bwana Badri Juma Masengo ndiye mwenyekiti, na kutoa tamko la kisheria.
Tumekutana hapa, liko jambo limejitokeza katika shule ya msingi Ijinga, na jambo hilo ni lile ambalo mmeona hapa, na mtoto wa darasa la sita ambaye anaitwa Martha, ana miaka 15. Mtoto huyu amepewa ujauzito na mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ijinga ambaye anaitwa Badili Juma Masengo. Badili Juma Masengo sisi tumemkamata na yuko ndani kwa maelekezo na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zinazohusu makosa kama haya ambayo yamefanyika. Yuko kituo cha polisi kwa sababu tumejiridhisha na bila shaka kuhusiana na mambo ambayo yalijitokeza juu yake kwa kumpa ujauzito mtoto mdogo wa miaka 15 wa darasa la sita Anamkatiza ndoto zake, na nayaeleza hapa katika wilaya yangu ya Magu iwe ni mfano na kwa Tanzania nzima, kwa wale ambao wanakiuka maadili na kuwapa ujauzito watoto, kuwakatiza masomo, iwe ni fundisho, na tutamfunga, sheria itafuata mkondo wake yule ambaye amefanya hili jambo, huyu Badri Juma Masengo kumpa ujauzito mtoto wa darasa la sita na kumkatiza ndoto zake. Na sisi kama mnavyomwona mtoto yuko hapa, na tutafuatilia kwa karibu. Kamati yangu ya ulinzi na usalama iko vizuri na tunalisimamia hili. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kama umevunja sheria, tutahangaika na wewe na tutafuatilia, na yoyote ambaye anahangaika na watoto wa jamhuri kama hawa wanafunzi anahangaika nao wakati wanawake wenye umri mkubwa wapo, wangeweza kunusuriwa hata ungetaka 10. Na bahati nzuri Tanzania hii ina maeneo makubwa yasiyokuwa na shaka, ni wewe unavyoweza kwenda kuhangaika, lakini sio kuniharibia wanafunzi ambao Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewasaidia wazazi ambao hata kama una uwezo, lakini mtoto atasoma tu bila kujali kwamba kwa sababu ada hakuna. Ni wewe mtoto, mzazi wako anakununulia uniform na madaftari, unakwenda shuleni unasoma. Na bahati nzuri mpaka tunarahisisha na maeneo mengine tunasimamia kutafuta fedha na kuweka chakula mashuleni, watoto waweze kusoma kwa raha ili wapate elimu wanaoifikiria wao. Kwa hiyo hili liwe ni fundisho, na naeleza wanahabari muelewe na Watanzania wajue, hatutamvumilia mtu mhovu kama huyu aliyefanya kitendo hichi. Najua wengine wapo, na tukiwabaini sheria itakwenda juu yao na watachukuliwa hatua ya kutosha, kwa sababu hatutakubali. Na mimi naelekeza haya vyombo vyote vinavyostahili, kuanzia mahakama, polisi, wasimamie sheria na haki itendeke. Hakuna mtu kudhulumiwa katika hili. Sitakubali, na nimeamua kutoa maelekezo haya liwe ni fundisho kuanzia leo.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya wilaya ya Magu, Sebastian Salum, BM Online TV, Mwanza.